أمرنا. اللهم يسر لنا كل عسير، فإن تيسير كل عسير عليك يسير. اللهم سهل لنا مما نريد ونجنا مما نخاف بفضلك يا لطيف. اللهم اجعل ما نشاء موافقا لما تشاء، كي لا يصير ما نشاء مخالفا لما تشاء. لو جاهد العبد وشاء ما كان إلا ما تشاء. فالطف بنا فيما تشاء، فالطف بنا فيما تشاء، فالطف بنا فيما تشاء، وما تشاءون إلا أن يشاء الله رب العالمين. برحمتك يا أرحم الراحمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. تكبير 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 تكبير.
Ya rufaa ya mkoa wa Temeke.
Kwa wengine bana.
السميع البصير العليم العظيم.
Na wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Haya ni matembezi ya amani yanayofanywa na taasisi ya Al-Hikma Foundation kwa kushirikiana na taasisi ya JAI. Imeamua kuandaa matembezi haya ya hisani, imeamua kuandaa matembezi haya ya amani ili kuhamasisha ndugu zetu wakazi wa Temeke, wakazi wa Mwembe Yanga kuungana nasi katika hospitali ya Temeke kuhakikisha tunatoa damu kwa ajili ya ndugu zetu wenye uhitaji, kuhakikisha tunawaombea wagonjwa wetu dua, kuhakikisha tunaliombea taifa letu dua.
Kuhakikisha tunafanya usafi katika eneo hilo, kwani eneo la matibabu ni eneo ambalo linahitajika kuwa safi kuliko eneo lote. Hizi ni tabia za Kiislamu. Taasisi ya JAI imejikita katika kufanya shughuli za kijamii ambazo ni tabia za Uislamu zilizofundishwa na Mtume wetu Muhammad. Rehema zake ni pana, rehema zake tukakesha kuzieleza hatuzimalizi. Ametujalia sisi katika miongo miwili, takriban miaka 20 kuihudumia Qur'ani tukufu. Tangu pale taasisi ya Al-Hikma Foundation mwaka 2000 ilipoamua kuanzisha mashindano ya Qur'an kwa ajili ya kuhamasisha vijana kuhifadhi kitabu kitukufu Qur'an, na tarehe 19 mwezi wa 5 mwaka 2019 katika viwanja vya Taifa jijini Dar es Salaam kwa mara ya 20 sasa tutakutanisha vidume 20 kutoka mataifa mbalimbali barani Afrika. Upendo na amani yenyewe ndio inajengwa na shughuli hizi za kijamii ambayo leo siku ya tarehe 9 mwezi wa 3 mwaka 2019 zimeamua kufanywa na taasisi ya Al-Hikma Foundation ikishirikiana na taasisi ya JAI. Tunawahamasisha ndugu zetu.
Damu umeokoa maisha. Ukichangia damu umeokoa maisha. Sadaka ya damu ni sadaka iliyokuwa bora zaidi mbele za Muumba wetu. Waliopo kule masokoni, waliopo mabarabarani, popote pale taarifa inapofika, tunawaalika, tunawaomba kwa moyo mmoja kabisa tukusanyike ndani ya hospitali ya Temeke katika jiji letu la Dar es Salaam, ndani ya mkoa huu wa Temeke. Miongoni mwa mambo muhimu kabisa ni kuchangia damu, na hususan akina mama wajawazito, watoto wadogo waliokuwa chini ya umri wa miaka 5, lakini pia wagonjwa wa saratani za damu, na mwisho yote majeruhi wanaopatikana kutokana na ajali mbalimbali. Hawa wote ni wahanga wakubwa ambao wanahitaji damu. Ndiyo maana taasisi hizi kubwa kabisa kongwe nchini, Al-Hikma Foundation, JAI, Jamiatul Akhlaqul Islamia, lakini pia tukiwa chini ya mpango wa taifa wa damu salama Tanzania, ndani ya ofisi ya mkuu wa wilaya ya Temeke Mheshimiwa Felix Lyaniva, ambaye leo atakuwepo, ni kuhamasisha jamii itambue umuhimu wa kuchangia damu ili tuokoe maisha ya mwanadamu. Ukitaka dunia, ukitaka akhira, ukivitaka vyote viwili, ukichangia damu, ukichangia damu. Karibuni sana mashallah, kwa sababu tuko katika eneo la hospitali na wenzetu hali zao si nzuri, kwa hiyo tuna ifikisha sauti ili tuweze kwenda sambamba na mazingira ya eneo letu la tukio. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Karibuni sana ili tuweze kuingia na kupata yale muhimu kabisa. Sauti ishushwe ili kupisha maumivu ambayo wenzetu wanayapata ndani ya hospitali. Karibuni wageni, karibuni wachangiaji, lakini pia tuangalie mazingira yalivyokuwa vizuri. Wote tuingie ndani na mazingira ya ndani kama tunavyoona. Tuingie eneo la katikati, tuingie eneo la kati na twende katika meza kuu. Alhamdulillah, tutaona taratibu zote jinsi zilivyo. Karibuni sana, karibuni sana sana sana.
Taasisi ya Al-Hikma Foundation pamoja na viongozi.
Assalamu alaikum. Mheshimiwa, habari gani?
JAI Taifa Taifa. Alafu hapo Mheshimiwa Kishki, yeye ndio mkurugenzi mkuu wa Al-Hikma Foundation. Alafu hapo Mheshimiwa Saadi, yeye ni katibu mkuu JAI Taifa. Tumepatana na timu za uongozi wa taasisi hizi mbili kwa ujumla. Wako wakurugenzi wa idara mbalimbali hapo ndani, wako kila aina ya vyeo, protokoli imezingatiwa. Tuna mashirikiano makubwa sana, lakini pia zoezi hili tumelifanya kwa pamoja baina ya JAI, Al-Hikma, ofisi ya Mheshimiwa mkuu wa wilaya Temeke, ambapo imewakilishwa kwa mkuu wa wilaya ndio apokee, lakini baraka sasa zimekuja kwako, wewe ndio umepokea. Kwa badili yake amemtuma katibu tawala wake dada Bupe, ambayo kwa niaba ya mheshimiwa, lakini pia tunaye mheshimiwa mbunge wetu wa jimbo la Temeke na mheshimiwa kiongozi wa hospitali ya Naomba useme lolote. Naomba maiki.
Mike.
Kuchangia damu, kufanya usafi, kutoa zawadi, kuwafariji wagonjwa, kufanya usafi na kuomba dua ya amani.
Na kuomba dua ya amani.
Naomba maiki.
Tunaombea wagonjwa pamoja na nchi yetu kwa ujumla.
Mushi mike, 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 mike.
Mheshimiwa, kwa heshima na taadhima, naweza kuzungumza lolote.
Ngoja aongee mbunge kwanza, mwenye nyumba yake.
Mheshimiwa mkuu wa wilaya.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Mheshimiwa Waziri, kwanza tumefarijika sana kuona taasisi hizi mbili zimeungana kwa pamoja leo kuja kufanya mambo haya ya hasa zoezi hili la kuchangia damu. Kama unavyofahamu, damu haipatikani sehemu nyingine yoyote isipokuwa kwa binadamu mwingine, na JAI wamekuwa wakifanya hivi mara kwa mara, na mwaka huu naona zoezi limekuwa kubwa zaidi, wameongeza na taasisi nyingine kubwa ya Al-Hikma Foundation. Hii ni kuonyesha kwamba sasa zoezi la uchangishaji wa damu hapa Temeke linakuwa endelevu, lakini litakuwa kubwa zaidi kwa ajili ya kuhakikisha usalama kwa ndugu zetu na sisi wenyewe, kwa sababu hujui kesho linaweza kutokea jambo gani. Kwa hiyo imekuwa vizuri na wewe upo hapa umekutana na zoezi hili, nikukaribishe ili taasisi hizi mbili pamoja na watu wote waliojumuika hapa wapate kujua ni kwa nini tunawashukuru sana kwa jambo hili la uchangishaji wa damu, lakini liwe endelevu, lisiishe, lisiwe linafanyika mara moja tu kwa mwaka, lifanyike mara nyingi ili tuwe na uhakika wa kuwa na damu nyingi kwa ajili ya kujiandaa na kufanya tiba kwa watu wote watakaokuwa na uhitaji huo. Karibu Mheshimiwa Waziri.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Kwanza kabisa ni washukuru sana na nimshukuru mganga mkuu kwanza kwa kuwakubalia kuweza kufanya tendo hili, lakini pili nimshukuru sana Mheshimiwa mbunge ambaye ameweza kuwakutanisha mpaka mkafika hapa katika tukio hili muhimu. Lakini tatu ni washukuru kipekee sana taasisi yetu ya JAI pamoja na Hikma Foundation kwa kazi kubwa na nzuri ambayo mmekuwa mkifanya katika kuhudumia wagonjwa, katika kusafisha hospitali zetu, lakini pia katika kutoa mahitaji mbalimbali muhimu. Kwa hakika mmetimiza tabia ya Kiislamu, mmehudumia wagonjwa katika kipindi ambacho kweli wanahitaji.
Naam, naam.
Mwenyezi Mungu aendelee kuwabariki, awaongezee pale mlipopunguza, na kwa hakika pia muendelee na ibada pia katika kuliombea taifa, lakini pia kuombea wagonjwa wetu ili waweze kupona haraka.
Amin. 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 Amin.
Kama mnavyofahamu, mahitaji ya damu ni makubwa sana nchini mwetu, lakini zaidi watoto pamoja na kina mama wanaojifungua wanahitaji damu nyingi.
Amin.
Kwa hiyo msichoke kuendelea kutoa damu, endeleeni kuhimiza waumini wenu na wanachama wenu waendelee kuchangia damu kila mtakapoweza kupata fursa.
Amin.
Lakini zaidi pia kwenye usafi, katika sehemu za hospitali zinaingiliwa na watu wengi. Kwa ni muhimu sana kuendelea kufanya usafi ili kuhakikisha kwamba panakuwa ni sehemu iliyo bora na wagonjwa wetu waweze kukaa kwa usalama na amani na usafi, na waweze kupata matibabu ambayo ni ya msingi katika tiba zao.
Amin.
Mwenyezi Mungu awabariki sana, mmefanya jambo jema, kwa hakika ni sadaka kubwa sana na Mwenyezi Mungu atawabariki.
Amin. Amin. Amin.
Nimshukuru pia sana mwakilishi wa mkuu wa wilaya kwa kuweza kuwa hapa, ambaye naamini bila yeye kutoa kibali pia isingewezekana kuwa rahisi.
Naam. So.
Na Nawashukuru sana, wafikishieni salamu wote waumini wenu pamoja na wanachama wenu.
Naam.
Serikali tunawatambua na tunawaunga mkono.
Alhamdulillah. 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 Allah.
Mheshimiwa Waziri, kwanza kabisa tushukuru Mungu kwa kuwa
Naam.
nashukuru Mungu kwa uwepo wako hapa, maana umesababisha tumeweza kuwapokea vyema zaidi kwa uwepo wako. Lakini pia nimshukuru Mheshimiwa mbunge na zishukuru taasisi zote mbili zilizopo hapa, na miaka yote tumekuwa tukishirikiana nao. Mwaka jana mlikuwa pale Mwembe Yanga na Mheshimiwa mkuu wa wilaya, na leo hii ameniagiza mimi hapa kuona umuhimu wa taasisi zenu na kwa namna mnavyoisaidia serikali katika kuhakikisha wananchi wote wanakuwa salama, ukizingatia swala la damu.
Naam.
Na damu ni muhimu sana. Mtu anapopungukiwa na damu kuna uwezekano akafa kabisa, lakini nyie mnasaidia katika kuhakikisha watu wanabaki kuwa hai muda wote.
Naam.
Nashukuru sana sana.
Asante.
Takbir!
Allah.
Ndugu waandishi wa habari, hapa pana matukio, pamekuwa na matukio mawili asubuhi ya leo.
Kila mmoja hakikisha anapata nafasi. Kuna viti viko wazi vya vijana wa kiume, kaeni kwenye viti.
Tukio la kwanza ilikuwa ni kukabidhi mashuka kwa ajili ya matumizi ya hospitali.
Kama hujazoea kukaa, tafuta sehemu nyingine usimame, uwe mlinzi, hamna shida.
Hayo mashuka yametufikia ukiwa ni msaada kutoka kwa wafanyakazi wanawake wa benki ya UBA ambao kupitia Mheshimiwa Waziri wa Uwekezaji wamekuja kuyakabidhi hapa hospitali ya Temeke.
Tunajua hii vijana maaskari. Tukae sasa sehemu.
Na hayo ni maombi ambayo Mheshimiwa Waziri muda mrefu baada ya kuchaguliwa tena kuwa mbunge mpya tulizungumza changamoto za jimboni kwangu, na moja ya changamoto zetu ilikuwa ni uboreshaji wa huduma za afya ikiwemo upatikanaji wa mashuka.
Hakuna ruksa ya kukaa katika maeneo ya bustani wala kuingia ndani. Bustani yatakiwa ilindwe kwa sababu miwa inatunzwa kwa gharama kubwa, na sisi tumekuja kutunza mazingira ya hospitali, lazima tuhakikishe bustani tunaiweka katika mazingira mazuri.
Kwa hiyo alilichukua hili akalifanyia kazi, na alipokutana na hawa wanawake wa UBA wana mashuka wanataka kupeleka hospitali, basi akaona ayalete Temeke ili kuanza kuzishughulikia zile kero ambazo nilikuwa nimemkabidhi. Kwa hiyo namshukuru sana kwa msaada huo, yeye pamoja na UBA Bank kupitia wanawake wa UBA Bank.
Viongozi waje katika jukwaa kuu.
Lakini pia zoezi la pili, kuna taasisi hapa ya Jahi na Al Hikma Foundation ambayo wamekuja hapa leo kwa ajili ya zoezi zima la uchangishaji wa damu, kujitolea kutoa damu kwa ajili ya matumizi ya hospitali, lakini na kufanya shughuli nyingine mbalimbali za kufanya usafi, kusafisha hospitali yetu. Kwa hiyo hayo ndio mazoezi makubwa mawili yanayoendelea katika hospitali ya Temeke asubuhi ya leo.
Labda Mheshimiwa Waziri, mganga mkuu.
Mganga mkuu.
Sawa. Awali yote kwanza nichukue nafasi hii tena kumshukuru Mheshimiwa Waziri. Amekuwa mara kwa mara akitukumbuka kwa kutuombea misaada na yeye mwenyewe kujitoa. Tunamshukuru sana na sana na sana. Amekuwa mlezi mzuri sana wa hospitali yetu, na mara kwa mara anapopata nafasi amekuwa akitukumbuka kwenye vitu mbalimbali. Tunamshukuru kwanza kwa hilo. Lakini na pia nataka kuchukua nafasi kushukuru hizo timu mbili, Al-Hikma na Jai, kwa kujitoa kuja kuchangia damu. Kwa siku tunahitaji ingalau chupa 30 za damu. Na kama alivyosema Mheshimiwa mbunge ni kuwa damu haitoki sehemu nyingine ila kwa mwanadamu. Kwa hiyo sasa tunapopata nafasi kama hii, watu wanapojitolea damu inatusaidia sana. Na sasa hivi kuna uhaba mkubwa wa damu. Kwa hiyo hii itatusaidia sio hospitali tu ya Temeke, lakini itasaidia na wengine walioko pembeni. Watapata faida kubwa sana kwa hii damu itakayopatikana leo. Asanteni sana.
Mheshimiwa Waziri, labda tupate mawili matatu kutoka kwako.
Kwanza kabisa kama walivyotangulia waliozungumza kabla yangu, tumekuja kwa ajili ya matukio makubwa mawili. La kwanza ni kupokea mashuka takriban 100 kutoka kwa wafanyakazi wanawake wa UBA, benki ya UBA, kama sehemu ya kusherekea siku ya wanawake duniani. Kwa kweli nawashukuru sana sana kwa niaba ya serikali kwanza kwa tendo hili kubwa. Wangeweza kuamua mchango wao wakaenda kufanya sherehe au wakaenda kufanya kitu kingine, lakini wao wameona waje kwa wahitaji, waje kwa watu wanaohitaji katika huduma ya afya kupitia hospitali yetu ya Temeke. Kwa hakika tumeelezwa hapa kitanda kimoja hospitalini kinahitaji mashuka 8 kwa siku. Kwa hiyo si idadi ndogo, bado upungufu ni mkubwa, ingawa serikali imekuwa ikifanya jitihada kubwa katika kuhakikisha kwamba inakuwa na vifaa tiba, inaweka mashuka ya kutosha, pamoja na bajeti kuongezeka katika hospitali zetu na Wizara ya Afya kwa ujumla wake. Tunawapongeza sana Mheshimiwa Rais, lakini pia tunampongeza waziri, naibu waziri na uongozi mzima wa Wizara ya Afya. Lakini pili, tumekutana hapa na JAI pamoja na Al-Hikma Foundation, taasisi za kidini, dini ya Kiislamu, Ambao kwa kweli wao kama moja ya misingi ambao wanasema tabia ya Kiislamu ni pamoja na kuhudumia wagonjwa, kutoa huduma mbalimbali kwa wagonjwa. Kwa hiyo nawapongeza kwa imani hiyo, lakini zaidi kwa kuweza kuishi na kutembea katika imani na misingi yao ya dini ya Kiislamu na kuweza kuwahudumia wale wanaohitaji ambao tumeona hapa leo hii wapo katika hospitali ya Temeke. Na tumeelezwa sio mara ya kwanza, wamekuwa wakifanya hivyo mwaka hadi mwaka, na naamini wataendelea kufanya hivyo. Lakini nitoe rai zaidi pia kwa taasisi nyingine za kidini pamoja na watu mmoja mmoja, basi wasisite kuweza kuchangia damu, wasisite kuendelea kutoa huduma za usafi katika mahospitali yetu, lakini tatu pia kuendelea kutoa bidhaa mbalimbali, kwa sababu wako wagonjwa wengine unakuta hawana ndugu kabisa. Ametoka mikoani, amefika hapa, amepata changamoto ya maradhi, hana wa kumhudumia. Kwa tunapowahudumia kwa maji, kwa juisi, kwa chakula, kwa shuka moja moja, nguo kidogo, kanga na mahitaji mengine, basi kwa hakika tunakuwa tumetoa sadaka, sadaka iliyo bora. Na Mwenyezi Mungu atawabariki sana.
Shukrani sana.
Hivi sasa ni dua maalum ya kuliombea taifa ambayo itaombwa leo mbele ya waziri na Watanzania wa wilaya Temeke, lakini pia kuombea wagonjwa ambao katika wodi mbalimbali za hospitali hii na shekhe wetu Sheikh Nurdin Kishki, falyatafadhal mashkura maajura.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما، واجعل تفرقه من بعده تفرقا معصوما. اللهم اصلح ذات بيننا وألف بين قلوبنا. اللهم لا تدع لنا في مقامنا هذا ذنبا إلا غفرته، ولا عيبا إلا سترته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا مبتلا إلا عافيته، ولا ميتا إلا رحمته، ولا عاصيا إلا هديته، ولا داعيا إلا أجبته، ولا سائلا إلا أعطيته، ولا معسرا إلا يسرته، ولا مسافرا إلا سلمته، ولا حاجة من حوائج الدنيا هي لك رضا ولنا فيها صلاح إلا يسرتها وقضيتها يا أرحم الراحمين. اللهم اجعل تنزانيا بلدا آمنا مطمئنا رخاء سخاء يا أرحم الراحمين. نسألك الإصلاح في الولد والأمن في البلد. اللهم إنا نسألك الإصلاح في الولد والأمن في البلد. اللهم إننا نسألك الأمن والأمان في بلدنا تنزانيا. اللهم ارفع بلدنا. اللهم ويسر لقاداتنا. اللهم ويسر لقاداتنا يا أرحم الراحمين. Ewe Mwenyezi Mungu muumba mbingu na ardhi, uliyenyanyua mbingu saba pasina nguzo, inyanyue taifa letu la Tanzania, uendelee kututunzia tunu letu la amani uliotujalia. Ijalie nchi yetu iwe yenye mfano bora kabisa katika ulimwengu huu. Ewe Mwenyezi Mungu, msaidie rais wetu, kwani yeye ndio amiri jeshi mkuu wetu. Ukimbariki yeye utakuwa umetubariki sisi sote. Mbariki rais wetu pamoja na mawaziri wake wote, pamoja na wasaidizi wake wote, makamu wake wa rais, waziri mkuu na viongozi wote kwa ujumla. Ewe Mwenyezi Mungu, mbariki waziri wetu dada yetu Kairuki, mjalie kila la kheri. Hakika leo ametupokea vizuri, na wewe mjalie aendelee kung'ara katika ulimwengu huu. Ewe Mwenyezi Mungu, mjalie kila la kheri mbunge wetu wa Temeke, naye ameungana nasi na ametupokea vizuri. Ewe Mwenyezi Mungu, mbariki mganga wetu mkuu wa hospitali hii ya Temeke, naye ameungana nasi na ametupa heshima kubwa kabisa. Ewe Mwenyezi Mungu, mbariki mkuu wetu wa wilaya, naye ametutumia msaidizi wake kushirikiana nasi. Ewe Mwenyezi Mungu, tupe mvua zenye kheri na baraka. Ewe Mwenyezi Mungu, kithirisha riziki katika nchi yetu, tufanyie wepesi mambo yetu, tujalie tuwe wamoja, tujalie tuwe wenye upendo, na mwenye kulitaka taifa hili kwa ubaya mzime haraka kabisa, ili asiweze kutuharibia amani na utulivu katika nchi yetu. Ewe Mwenyezi Mungu, waponye wagonjwa, kwani wewe ndiye uliowapa haya maradhi na hakuna daktari zaidi yako. Ewe Mwenyezi Mungu, wasaidie wanyonge. Ewe Mwenyezi Mungu, tusaidie sote kwa ujumla. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Naam, baada ya dua kutoka kwa Sheikh Nurdin Kishki, tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala aikubalie ndani ya maeneo haya ya viwanja vya hospitali ya Temeke, taasisi ya JAI pamoja na Al-Hikma Foundation
Wakishirikiana kwa pamoja kuchangia damu salama kwa wahanga wa ajali, kina mama wajawazito, wagonjwa mbalimbali wenye kuhitaji damu, lakini pia kuwasaidia wagonjwa waliolazwa katika wodi mbalimbali za hospitali hii misaada mbalimbali ya kuwakosha na kufagia pia vile vile eneo lote la hospitali, kuliweka hospitali katika mazingira safi, ili madaktari wanapofanya kazi ya kuwasaidia au kuwahudumia wagonjwa wawe katika mazingira yaliyo salama. Lakini yote haya Al-Hikma ikiwa ni yenye kujiandaa kusherehekea miaka 20 ya kukihudumia kitabu kitukufu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala, ambayo ni mashindano yatakayokuwa tarehe 19 mwezi wa 5 katika uwanja mkuu wa Taifa, mgeni rasmi akiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hivi sasa ni neno kutoka kwa mbunge wetu wa Temeke, tunakuomba utupe neno lolote lile ambalo unaona linafaa kutupa. Tafadhali mashkura maajura.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Napenda tu kwanza kuwashukuru tena JAI na Al-Hikma kwa shughuli nyingi za kijamii ambazo mnazifanya hapa Temeke na maeneo mengine ya nchi hii, na nafikiri ni mfano wa kuigwa kwa taasisi nyingine kwamba ibada sio tu kuingia kwenye nyumba za ibada na kutoka, lakini ibada ina package yake kubwa, ina mambo mengine ambayo inaizunguka ibada, kwamba kuna ibada nje ya nyumba za ibada kama hivi ambazo nyinyi mnazifanya, ambazo kwa hakika zina tija kubwa sana, lakini zinaonyesha namna gani ile dhana nzima ya upendo mnaitekeleza kwa vitendo. Kwa hiyo tungependa taasisi nyingine na zenyewe ziige mifano hii ili tuwe na shughuli nyingi za kijamii za kujitolea, kuwashirikisha watu waweze kujitolea, kwa sababu kama sio nyinyi kuandaa jambo hili, hata wananchi wengine ambao leo wamepata fursa ya kuja kuchangia damu wasingefika hapa, lakini kwa sababu mmeanzisha, mmewashawishi na wengine kuja waweze kuchangia damu. Kimsingi damu inahitajika sana. Kwa hiyo ni vizuri mambo haya, mipango hii ikawa endelevu, muendelee kuandaa shughuli kama hizi, sio tu kwa kuchangia damu, lakini na hata ile shughuli ambayo mnaendelea nayo ya kuwasaidia wagonjwa, kuwahudumia wagonjwa, na yenyewe pia tuendelee kuifanya kwa sababu inasaidia sana. Kwa mimi niwatakie zoezi jema lenye mafanikio makubwa, na tutazidi kushirikiana sisi wakati wowote mtakapotuhitaji kwa ajili ya kufanya kushirikiana kwenye shughuli hizi, basi tutakuwa tupo tayari tuweze tuendelee na mashirikiano yetu kama ilivyo ada. Na hakika hata kwenye zoezi letu la tarehe 19 Mei la mashindano makubwa kabisa ya Qur'ani, Mheshimiwa Waziri, hapa ndio mashindano ya Qur'ani ya Afrika, inakuwa ni Afrika ya Afrika hufanyika hapa na huwa yanaandaliwa na Al-Hikma Foundation kila mwaka, huwa tunafanya pale uwanja wa Taifa. Kwa hiyo kwa mwaka huu yatafanyika tarehe 19 Mei. Karibu sana uje ushuhudie. Uwanja ule huwa unajaa ndani na nje pia watu wamejaa. Sijui mwaka huu watatumia viwanja vyote viwili, hatujui, lakini kuna kuaga na mahudhurio makubwa sana. Kwa hiyo sisi tuko tayari muda wote kushirikiana na taasisi zenu, mtupe tu taarifa mapema ili tuweze kujipanga, tuweze kuyafanya haya mambo ya kijamii kwa pamoja. Asanteni sana.
Allahu Akbar.
Ukitaka dunia, ukitaka akhera, ukitaka dunia na akhera.
Shikamana na Qur'an, shikamana na Qur'an, Shikamana na Qur'an.
Mheshimiwa Waziri, Qur'ani inasema yeyote mwenye kuhuisha nafsi moja ni kana kwamba amehuisha umma mzima, jamii nzima. Tunaona fahari kutoa damu zetu kuwasaidia ndugu zetu wanaohitaji, kwa sababu ndiyo sadaka iliyo bora na iliyo njema ya binadamu kwenda kwa binadamu mwenzake. Tunamwomba Allah atupe afya na atulipe malipo mazuri kwa sadaka hii. Hivi sasa ni neno la kumkaribisha mgeni rasmi kutoka kwa mganga mkuu wa hospitali ya Temeke. Pale tafadhali mashkura maajura.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Awali ya yote, kwanza nichukue nafasi hii kukushukuru Mheshimiwa Waziri kukubali kujumuika na sisi kwenye hili zoezi la kuwapokea hawa waliotuchangia damu, lakini na pia nikushukuru kwa jinsi ambavyo umekuwa ukijitoa na umekuwa mara kwa mara ukitusaidia, na kila nafasi unaopata unakutana na watu wafadhili mbalimbali, unawaomba watuchangie, na tunakushukuru sana, umekuwa karibu sana na sisi. Wewe Umetuunganisha na benki ya UBA ambao nao wamejitoa kutoka mfukoni kwao wakaja na mashuka kwa ajili ya kuwasaidia wagonjwa, na yote ni katika upendo wao na ni katika juhudi ya Mheshimiwa Waziri. Nakushukuru sana na nawashukuru sana wenzetu wa UBA. Lakini nichukue na nafasi hii kuwashukuru sana wenzetu wa JAI ambao safari wamejumuika na Al-Hikma ambao wamekuja na hili zoezi la kuchangia damu. Kama mlivyosema, damu ni uhai. Inawezekana hata yule aliyochangia baada ya nusu saa akawa anahitaji ile ile damu. Kwa hiyo mahitaji ya damu hayaishi. Kwa hiyo tunawashukuru sana na sana na sana kwa hili zoezi. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kumkaribisha Mheshimiwa Waziri useme machache na umati uko mbele yako. Karibu sana.
Asalamu alaikum.
Alaikum salam.
Kwanza kabisa niwashukuru sana taasisi yetu ya JAI pamoja na Al-Hikma Foundation, lakini zaidi kwa watoto ambao nimeona mmekusanyika mmeambatana nao hapa. Kwa hakika jambo hili mnalolifanya ni jambo kubwa, ni jambo lenye heri, ni jambo lenye baraka. Mnatimiza ibada, lakini pia mnatoa sadaka iliyo bora na iliyo njema machoni pa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu awabariki sana.
Amin.
Lakini niwapongeze zaidi kwa moyo wenu wa upendo na kuwashirikisha watoto wakiwa na umri mdogo, kwa sababu usipowashirikisha sasa hivi, wakishafika katika umri wa utu uzima kama wa kwangu, kuanza kumfundisha mambo ya kujitolea kwa jamii itakuwa ni ngumu. Kwa hiyo niendelee kuwashukuru na kuendelea kuwaomba muendelee kuwashirikisha vijana wetu. Naona kina mama pia mmekuja nao wako hapa, tunawashukuru sana sana sana. Kwa hakika mmetimiza misingi ile ya tabia ya Kiislamu katika kuwahudumia wenye kuhitaji, katika kuwahudumia wagonjwa wako ambao tumeelezwa hapa, mtawaogesha, si jambo dogo kumwogesha mtu ambaye hata si ndugu yako. Kwa hakika Mwenyezi Mungu ataongezea sana na atawapangia palipo pema, na Mwenyezi Mungu awabariki zaidi. Ni imani yangu hii haitakuwa mwisho. Mmekuwa mkifanya hivi hapa si mara ya kwanza, lakini zaidi naamini kila mwaka mmekuwa mkiendelea kuboresha huduma yenu mnayoitoa na mtaendelea kufanya hivyo kila siku inapokuja. Mwenyezi Mungu awabariki, muendelee katika hospitali zingine za wilaya za Dar es Salaam pamoja na mikoa mingine, kwa kutambua kwamba huduma za afya, huduma za wahitaji wetu katika mahospitali ni kubwa sana. Wako ambao hawana ndugu kabisa, hana hata mtu wa kumletea chakula, hana mtu wa kumletea maji ya kunywa, na wote tunatambua namna ambavyo mgonjwa anahitaji huduma mbalimbali. Naendelea kuombea kwa Mwenyezi Mungu, lakini pia endeleeni kuiombea serikali, endeleeni kumwombea Mheshimiwa Rais pamoja na viongozi wote, ili tuweze kutimiza yale ambayo Mheshimiwa Rais pamoja na serikali imeahidi. Nawashukuru sana, Mwenyezi Mungu awabariki.
Asante.
Shukrani sana Mheshimiwa Waziri kwa neno fupi zuri lililo hekima na ambalo kwa hakika limeweza ya kuihudumia jamii, na sisi tunaamini kabisa kwamba mwanadamu anapoishi katika dunia hii akiwa na huruma na binadamu wenzake, bila shaka mwanadamu huyu atakuwa mwema na mtukufu kwa muumba wetu ambaye yeye anatutaka sisi kuishi katika mazingira hayo. Baada ya yote hayo kupita, hivi sasa ratiba inatuambia ni nafasi ya Mheshimiwa Waziri, kadhalika viongozi wa JAI na Al-Hikma na uongozi wa hospitali ya Temeke kwenda katika sehemu ya uchangiaji wa damu, kuwapa hamasa, kuzindua na kuwapa neno lolote, wakati ambao wengine kama tulivyojipanga tunachukua vifagio kuendelea kufagia, na wale ambao wanapita kwenye mawodi tunapita kwenye mawodi, wale ambao wanajitolea kutoa damu waende sehemu ya kutoa damu, na maelekezo ni sehemu ya ghorofa pale chini. Kuna mlango pale, ukipita utaweka foleni, utaelekezwa namna ya kuingia. Mheshimiwa Waziri na viongozi wengine, tunakuombeni mwelekee katika sehemu ya kuchangia damu kuzindua zoezi letu. Allah akubarikini na kupeni nguvu katika majukumu yetu.
Shughuli nyingine za kijamii ambazo zimetukuta.
Timu ya ukusanyaji damu hapa Taifa wa Damu Salama ikishirikiana na timu ya ukusanyaji damu ya Manispaa ya Temeke. Na hawa ni baadhi ya waumini Waislamu ambao wamejiorganize wakahamasishana kuweza damu. Amemaliza kupima damu.
Sana. Hongereni sana na niwapongeze mpango wa damu salama wa taifa. Endeleeni kuhamasisha watu wengi zaidi waweze kujitolea, lakini zaidi tukumbuke kwamba damu haiuzwi, si ndio? Na kuhakikisha tunaitunza kwa ubora uliostahiki ili watu wetu waweze kunufaika. Asante.
Karibu sana.
Nakuja kufunga plasta sasa hivi.
Unaja kuvuta kidogo kwangu au inaje? Nimemaliza eh? Inatosha.
Waalaikum salaam warahmatullah. Jina naitwa Mohamed Salim, mkazi wa Tandika.
Mkazi wapi? Ikiwa leo ni siku ya zoezi hilo uchangiaji wa damu, hili kwa upande wako kwanza umelipokeaje hasa?
Nimepokea vizuri na nimefurahi. Nimekuta watu wameitikia vizuri, inatia moyo.
Ndio, kuna watu wengi ambao hawajafahamu umuhimu wa shughuli kama hii au jambo kama hili linapofanyika katika mazingira yao ya kinga, mazingira yao ambao wanaishi. Hili sasa unawaambia nini?
Wanataka wahamasishwe, na kama wameona hapa au wataona, basi wajue kwamba kuna umuhimu. Sisi tumeacha kazi zetu, tuna kazi vile vile tumezifunga kwa sababu ya kujali wagonjwa.
Asante sana.
Asante.
Jina
Kwa jina naitwa Yahya Ali Masao.
wadhifa wako
Mimi ni amiri mkuu JAI Taifa, Jamiatu Akhlaqul Islamia.
leo, taasisi ya Al-Hikma katika kutimiza miaka 20, tunaona kuna mashirikiano makubwa sasa hivi ya shughuli mbalimbali ambazo zinafanyika baina ya Al-Hikma na taasisi JAI. Ukiwa kama amiri mkuu JAI Taifa, kwanza hili zoezi unalizungumziaje hasa?
Naam. Kwanza shukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kuniwezesha kushiriki katika zoezi hili, lakini ni mshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kuwezesha wajumbe wengi kutoka JAI, watu wengi, wananchi, raia mbalimbali wa namna mbalimbali kuja katika ushiriki wa hili zoezi. Kwa hakika ni zoezi kubwa sana ambalo lilofana kwa kweli. Tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika hili, kwa sababu JAI kama ilivyo huwa tunafanya kazi zetu kwa kujitolea na kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tunachokiona katika hili ambalo lilotokea leo ni shukrani kubwa sana za kipekee zimwendee Shehe wetu Nuruddin Kishki kwa kukubali Al-Hikma kuona katika jukumu hili ambalo lilokuwepo, wao pia wakiwa ni katika sehemu ya kutimiza miaka 20 ya mashindano ya Qur'ani kama ambavyo tunakuwa tunashuhudia mwaka hadi mwaka katika maeneo yale ya uwanja wa Taifa. Kwa hiyo nina furaha kubwa sana katika hili jukumu na kwa hakika naona kuna mafanikio makubwa sana ambayo yalitokea kutokana na hili ambalo lilokuwepo inshallah.
Ndio.
Shukrani.
Assalamu alaikum. Mheshimiwa mbunge wetu wa Temeke, ndugu yetu kaka yetu Abdallah Mtolea, Mheshimiwa dasi wetu wa Temeke, dada yetu Bupe, Waheshimiwa Waislamu na Watanzania wote kwa ujumla mliohudhuria katika hospitali hii ya Temeke leo tarehe 9 mwezi huu wa 3 mwaka huu 2019 kwa ajili ya kufanya shughuli mbalimbali kwa kuadhimisha miaka 20 ya mashindano yetu ya Qur'ani tukufu Chini ya taasisi yetu ya Al-Hikma Foundation. Leo tumeungana taasisi mbili za Kiislamu. Al-Hikma Foundation, taasisi yenye kujihusisha na masuala ya utoaji wa elimu, lakini kubwa ni waandaaji wa mashindano makubwa kabisa ya Qur'ani tukufu katika nchi yetu ya Tanzania, ambapo mwaka huu Mei au mwezi wa 5 tarehe 19 tutakuwa tumefikisha mashindano ya 20. Tutakuwa na nchi 20 au washiriki 20, na zawadi itakuwa ni kubwa sana kwa mshindi wa kwanza safari hii, kwa sababu mgeni tunayemtarajia ni mtu mkubwa, mtu adhimu, mtu adimu, naye si mwingine ni Dr. John Pombe Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Katika kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tumeona leo zaidi ya Waislamu 2000 tukutane katika hospitali hii ya Temeke kwa ajili ya kutoa damu salama kwa ajili ya kuwasaidia wagonjwa mbalimbali, wajawazito mbalimbali, watoto mbalimbali na wahanga mbalimbali kutokana na ajali mbalimbali ambao wanahitaji hasa sadaka hii ya damu. Lakini pia leo kama mnavyoona, tutafanya usafi wa nguvu ndani ya maeneo ya hospitali na hata nje ya maeneo ya hospitali yetu hii ya Temeke, kwa sababu usafi pia ni sehemu ya afya. Lakini pia tumekuja na maji ya kunywa zaidi ya chupa 3,000, maziwa zaidi ya boksi 3,000, keki na biskuti mbali mbali kwa ajili ya kuwapa wagonjwa na watoaji wa damu. Maana nyinyi mnafahamu mtu akitoa damu watu wanategemeana. Mwingine akitoa damu anapungukiwa na nguvu kidogo, kwa hiyo akipiga juisi au soda au maji au akala keki, nguvu yake huenda ikarudi vizuri. Nitumie fursa hii kwanza kabisa kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyetufikisha salama katika siku ya leo na kutimiza ndoto zetu na malengo yetu, na bado tunaendelea na tutaendelea kuwepo hapa mpaka saa 11 jioni. Ndugu zangu, pia nitumie fursa hii kushukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kutupa fursa hii. Tumefanya matembezi ya amani kutoka makao makuu ya Al-Hikma mpaka katika hospitali yetu hii. Jeshi letu la polisi kanda maalum mkoa wa Dar es Salaam wametupa kibali cha kutembea. Serikali yetu inatuunga mkono katika hili. Tumefika salama, tumepokelewa vizuri sana. Lakini pia shukrani zetu za dhati kabisa zimwendee na Mheshimiwa Waziri ambaye ni dada yetu Angellah Kairuki. Ametupokea na kupokea matembezi haya ya amani salama salmin, na tukawa naye katika baadhi ya maeneo. Mwenyezi Mungu amlipe kila la kheri na amnyanyue daraja katika dunia hii. Bila ya kumsahau ndugu yetu hodari wetu, chapakazi wetu, mbunge wetu wa wilaya ya Temeke, ndugu yetu Abdallah Mtolea, naye alikuwa na safari ya kwenda Dodoma leo Jumamosi, baada ya kuona hili ni jambo lake ndani ya wilaya yake, wananchi pia ni wa kwake, akasema Dodoma nitakwenda jioni ya leo au hata kesho asubuhi, wacha nami niungane na Watanzania wenzangu na Waislamu wenzangu kwa ujumla. Ndugu yetu Mheshimiwa mbunge wetu, tunakushukuru sana kwa kutupa muda wako adhimu adimu. Allah kulipe kila la kheri na Allah ajalie uendelee kuwa mbunge katika wilaya yetu ya Temeke, kwa sababu ni msikivu, mnyenyekevu na anatuitikia kila tunapomhitaji. Sasa sisi tunataka kiongozi ambaye anatusikiliza. Mnasemaje? Kwa dua zetu tunazilenga kwake, maana tunajua akiendelea kuwepo Temeke itaendelea kupendeza, na kila tukimuhitaji anatuitikia. Wallahi tulimuhitaji ndani ya muda mfupi, hakuonyesha kukasirika, hakuonyesha dharau, akasema hili langu, niko pamoja na nyinyi. Kwa kaka yetu tuko pamoja, na dua za dhati tunakupigia. Temeke ni ya kwako, TMK wanaume, na wewe ni mwanaume. Dada yetu dada Bupe ambaye ni dasi wetu wa Temeke amekuja kwa niaba ya manispaa yetu ya Temeke, lakini kwa manispaa kwa niaba ya mkuu wetu wa wilaya kaka yetu Lianiva. Kidogo mkuu wetu wa wilaya hajisikii uzuri, sauti yake imekauka, na mimi hilo nalijua, akasema wacha dasi leo aje aniwakilishe. Naye mkuu wetu wa wilaya tunamshukuru na tunamwombea kila la kheri, Mungu ampe afya njema, naye aendelee kuwa na sisi Temeke. Temeke jamani, ndo kila kitu. Wamejisemea vijana fulani TMK wanaume Kwa Temeke kila kitu. Kuwa mbunge wa Temeke wewe ni sawa na mbunge wa nchi nzima. Ukiwa mkuu wa wilaya Temeke wewe ni Kwa wilaya wa nchi nzima, na hata ukiwa sheikh wa Temeke ni sheikh wa nchi nzima. Takbir! Baada ya kusema haya, nitumie fursa hii kuwashukuru baadhi ya makampuni yaliyotuunga mkono leo Mheshimiwa Mbunge katika kutekeleza jambo letu hili. Kampuni ya afya, kampuni ya Kitanzania, makao makuu yake yapo hapa Kigamboni, maeneo ya
Sarawe tu.
Kisarawe. Wametunga mkono, wametupatia takriban juisi, maji zinazozalishwa na kampuni yao ya afya, na kama unavyojua afya ndio afya na afya ndio maisha. Wametupatia zaidi ya chupa na zaidi ya boksi za juisi za maziwa na keki zaidi ya 3,200. Tunawashukuru sana. Mwenyezi Mungu aibariki kampuni hii kwa kutuitikia na kuwasaidia Watanzania na wanyonge kwa ujumla. Lakini kuna kampuni ya pili ya Uhai Production au Azam, maarufu Azam, nao vile vile tunawashukuru sana, wametuchangia maji zaidi ya 3,000, juisi zaidi ya 3,000, maziwa zaidi ya 3,000 na hata biskuti za Azam hapa leo zipo, na Watanzania mashallah kwa raha zao wanapata vitu. Mwenyezi Mungu aibariki pia kampuni hii ya Azam kwa kutunga mkono na kusikiliza wito wetu, maana walichokifanya ni kwa ajili ya jamii nzima kwa ujumla. Baada ya kusema hayo, nisiwasahau waandishi wa habari. Waandishi wetu wa habari kama unavyoona, wazalendo, Watanzania wenzetu wameona kwamba hili jambo kubwa, na wao wajitokeze watunge mkono katika hili, ili Watanzania wengine ambao wako nyuma au wameghafilika au wamejisahau na zoezi zima la kuwasaidia wagonjwa katika hospitali, kutoa damu salama, kufanya usafi, kuwasaidia wagonjwa, na wao wazinduke kupitia kwa waandishi wetu wa habari hawa. Mungu awabariki sana waandishi wa habari wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tuseme amin. Lakini pia nichukue fursa hii kuishukuru au kuwashukuru au kuishukuru kampuni ya Pepsi. Kampuni ya Pepsi hawakuwa nyuma katika hili, na wao wametupatia viti vya kukalia watu, wakasema hamwezi mkakaa katika mchanga, tunakupatieni viti mbalimbali kutoka katika kampuni ya Pepsi. Lakini hawakuwa nyuma, pia wametuletea soda za Pepsi. Soda za Pepsi ambazo ni kongwe kabisa, ni kampuni kongwe katika nchi yetu ya Tanzania. Tunatoa wito kwa makampuni mengine ya Kitanzania, mtunge mkono watu wa dini pindi tunapokuja kusaidia wagonjwa mbalimbali na wananchi mbalimbali wasiojiweza. Baada ya kusema hayo, kana kama kuna jambo nimesahau, naomba mnikumbushe ili sasa tumpe mbunge wetu. Kabla ya kumpa mbunge wetu nimpe maiki amiri mkuu wa taasisi ya JAI, maana ni taasisi mbili zimeungana. Na mimi Sheikh Kishki ndio mlezi na mzazi wa JAI katika wilaya hii ya Temeke. JAI imezaliwa katika wilaya, katika maeneo ya Mwananyamala, si ndio hivyo eh? Mwananyamala, Sheikh Yahya na ndugu yetu Abdallah Saadi, Allah walipe kila la kheri, wakaniomba mimi, hebu njoo uone tunafanya nini Waislamu wa Mwananyamala, Masjid Taqwa. Nikaondoka saa 10 alfajiri mimi na imamu wa msikiti wa Tungi Sheikh Shabani Ibrahim, tukafika hapo tukaona mambo makubwa wanayoyafanya. Mimi nilijidharau, nikaona mimi na ushehe wangu na kutembea kwangu nchi nzima na dunia hii sijawahi kufanya kazi walioifanya watu wa JAI. Tukajifunza, tukarudi Temeke, tukaanzisha jambo hili katika msikiti wa Tungi. Hatimaye JAI leo Temeke imeshika hatamu na imekuwa ni moto wa kuotea mbali. Amiri, nikifanya mchezo wilaya zote tutawafunika kama ulivyosema TMK wanaume. Takbir! Jamani, Temeke oye! Takbir! Kwa amiri, nakukaribisha na wewe utoe neno la shukrani, kisha tumkaribishe dasi wetu, kisha mbunge wetu atufungie kwa neno la shukrani, alafu mimi nikiongoza kikosi hichi cha watu zaidi ya 2000 tuingie katika maeneo mbalimbali tuanze usafi. Na mimi mtaniona leo nikifanya usafi kwa sababu ukijiweka chini Mungu na yeye atakuweka juu. Hatuna haja ya kujiona sisi mashehe. Mashehe pia ni watu wa kawaida, kwa hivyo tuko pamoja. Naomba amiri utoe neno la shukrani kwa niaba ya JAI, kisha tumpe dasi atoe na yeye neno lake la shukrani kwa niaba ya ofisi ya mkuu wa wilaya, pamoja na mwisho tumpe mbunge wetu wa Temeke.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwanza niwashukuruni nyote ambao mmehudhuria hapa, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutuwezesha kufika katika maeneo haya katika kufanya mambo ya msingi sana ambayo nyote ni mashahidi na mmeyaona. Lakini pia vile vile shukurani zangu za dhati ziendee yale makampuni ambayo yamesapoti jambo hili pamoja na ule muunganiko ambao tumeuona wa Al-Hikma. Kwa hakika tumefarijika sana, tumefurahi sana kuwa na Kishki Na inshallah tutakuwa na wewe bega kwa bega katika yale yote ambayo yanahitajika. Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri.
Amin.
Lakini pia vile vile nishukuru uongozi wa serikali kuanzia Mheshimiwa Kairuki, mbunge wetu wa Temeke, pamoja na ofisi ya mkuu wa wilaya, lakini pia vile vile na wanajumuiko wote wa JAI kuanzia waratibu na timu yangu ya taifa na katibu wangu huyu kwa kulifanya hili zoezi. Nina imani kabisa majukumu haya tunayafanya sote kwa pamoja, tunatafuta radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na inshallah biidhnillah tutafika katika malengo kusudiwa. Mwenyezi Mungu atuwezeshe. Kwa kuwa sio msemaji, nipende tu kumalizia hapo kwa kuwashukuruni, na inshallah tunawaalikeni katika majukumu mengine baada ya kutoka lile la pale uwanja wa Taifa la mashindano ya Qur'ani. Basi kama JAI pia vile vile tuna taratibu zetu inshallah, tunapenda kuambia kwamba yakitokea basi sote kwa pamoja tuzidi kushikamana na yote ili tuweze kuyafikia yale ambayo yamekusudiwa na Mola wetu. Wabillahi tawfik, salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Na nitumie fursa hii kumkaribisha sasa Dasi ili Dasi naye ataweza kumkaribisha Mheshimiwa mbunge. Karibu.
Nashukuru sana. Nashukuru sana hizi taasisi mbili ambazo zimeshirikiana katika kufanikisha jambo hili, kwa sababu bila kuwa na watu ambao wana afya njema, bila kuwa na mazingira ambayo safi ambayo itasababisha watu wawe na afya nzuri, hatuwezi kuwa na uchumi ambao ni endelevu, ambao tunategemea tu na uchumi wa viwanda. Kwa hiyo nawashukuruni sana pia na hapa pongezi kwa kuwashirikisha wanafunzi ambao ni watoto wadogo, kwa sababu wanasema samaki mkunje angali mdogo. Kwa hiyo tunategemea vijana hawa wakikua watakuwa ni watu ambao ni wa kujitolea kama ambavyo JAI na taasisi ya Al-Hikma wanavyofanya. Lakini kiujumla serikali iko pamoja na nyinyi, na ndio maana sisi tuko hapa, ndio maana Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ameagiza niwepo hapa kwa sababu anafahamu umuhimu wa taasisi hizi, na pia tunashukuru kampuni zote zilizoshiriki katika kufanikisha hili, na tunatumai kwamba taasisi nyingine pia zitashiriki katika kufanya matukio kama haya ambayo ni ya muhimu sana katika jamii yetu. Nashukuru sana. Karibu Mheshimiwa Mbunge.
Kwenye mitaro. Ehe.
Hapo hapo. Ikae hapo hapo. Ikae hapo, teremka hilo. Tulia.
Mawe.
Ah, sio humo. Fagio ile ndio inafagia. Taratibu.
Naona mpaka pochi imepatikana huko.
Naam, mpenzi mtazamaji, kama unavyoshuhudia Sheikh Nuruddin Muhammad Ahmad Al-Ahdal almaruf Sheikh Nuruddin Kishki huyu akiingia katika mtaro, akiwa anasafisha mtaro, akiwa anasafisha mtaro kuhusiana na
Sheikh Kishki okota pochi. Yaani okota pochi kama
Somera, haya mambo huwezi kufanya huku. Viungo vimekomaa wewe.
Zisafishe. Kwa hiyo kama Waislamu bado tupo katika hospitali ya Temeke, tunaendelea kurekebisha baadhi ya changamoto ambazo tunaziona kadri ya uwezo wetu kwa lengo la kutafuta radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini pia kwa ajili ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kutujalia kufika miaka 20 ya mashindano yetu ya Qur'an tukufu, ambapo mwaka huu tarehe 19 Mei tunafika mashindano ya 20 ndani ya uwanja wa Taifa.
Kutoka Al Hikma mpaka tumefika hospitali ya Temeke, umepokelewa na Mheshimiwa mbunge wa Temeke, Waziri Dr. Kairuki, lakini pia alikuwepo naibu aliyemwakilisha mkuu wa wilaya. Vipi wakati umeingia wodini, hali za wagonjwa ulizionaje mara tu walipoiona sura ya Nurdin Kishki?
Wallahi, aliyekuwa akituongoza mwenyeji wetu aliwauliza kwamba mnamjua Sheikh Kishki? Wagonjwa wote wakasema ndio tunamjua. Nikamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa sababu ni neema katika neema za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini niwaambie Waislamu na Watanzania kwamba njooni hospitalini. Hata kama unahisi unaumwa, ukija hospitalini utahisi wewe si mgonjwa. Tumekutana na watu hasa wodi wa wanaume, watu wanaumwa, wana mabandeji mbalimbali. Hata tumekatazwa na manesi kwamba kuna baadhi yao hawaruhusiwi kula chochote, wanakula kwa kutumia mipira. Mimi na wewe tuna afya njema na hatumshukuru Allah kwa neema hiyo. Mtume anasema ni'matani maghbunun fihima kathiru minan nas, neema mbili watu wengi wamezisahau, as-sihhatu wal faragh, afya njema na muda. Kwa hivyo wito wangu Tumshukuru Allah kwa neema aliyotujalia ya afya njema, lakini pia tuje tuwazuru wagonjwa katika mahospitali mbalimbali. Ni sunna ya Mtume, lakini pia ni ibada kubwa sana.
Kuelekea mashindano ya 20 ambapo pia umelianza na hili, nadhani mgeni rasmi atakuwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Inshallah.
Viwanja viwili nadhani vitatumika vyote. Nini wito wako kwa Waislamu?
Wito wangu kwa Waislamu, rais wetu mpendwa Dr. John Pombe Magufuli mwaka jana alimpigia simu waziri wetu mkuu Kassim Majaliwa na akamwambia kwamba hawa wote Waislamu na hili tukio mwakani litajirudia tena. Mheshimiwa Waziri Mkuu akamjibu ndio, akiwa ndani ya tukio, ndani ya uwanja, akasema basi waambie mwakani mimi nitakuwa nao. Sasa rais ameonyesha upendo, ameonyesha unyenyekevu wa hali ya juu na ameonyesha kwamba mimi niko pamoja na nyinyi. Sasa akija alafu akakuta ile taswira tofauti na ile ambayo ameiona, itakuwa sio nzuri. Kwa hiyo wito wangu kwa Waislamu na Watanzania wote, tujitokeze kwa wingi kabisa tarehe 19 mwezi wa 5 mwaka huu 2019. Kumbukeni ya kuwa washiriki 20 watashindana katika mashindano ya 20. Zawadi sitaki kusema kwa sababu nitawashibisha watu haraka sana. Tunategemea kupokea wageni mbalimbali kutoka nchi mbalimbali, pia hatutowataja, itakuwa by surprise inshallah. Lakini rais wetu tumwombe Allah na yeye amete salama salmin, aje aone muujiza wa Qur'ani, kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo Watanzania na Waislamu tujitokeze kwa wingi kwa ajili ya Qur'ani, lakini pia kwa ajili ya kumfurahikia rais wetu ambaye na yeye ametufurahikia katika jambo letu.